Lakini nikaja nikaendelea kwamba sifungi ili nimlazimishe Mungu, kwa sababu ninapofunga sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo usije ukasahau kwenye maisha yako. Kila unapochukua hatua ya kufunga sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yako. Fasting is for you, not for God. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba kila unapopata nafasi ya kufunga sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yako. Na kuna watu wanafikiri wanafunga for God. Tunafunga kwa ajili yetu sisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na uwe na amani tu, tutakwenda tu mahali pazuri na utanielewa vizuri. Kipindi naendelea kujifunza na kujifunza na kujifunza miaka kama 7-8 nyuma iliyopita kuhusiana na kufunga, moja ya kitu kikubwa ambacho nilikuja kugundua ni kwamba mwanadamu ameumbwa na sehemu kubwa tatu. Mwanadamu ana roho, Mwanzo 1 mstari wa 26. Mwanadamu ana mwili lakini ana nafsi. Mwili na nafsi unavikuta kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Kwa sababu kwenye Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26 Biblia inasema tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu. Kwa hiyo Mungu alikuwa anaitengeneza roho ya mwanadamu. Na kwa nini ninasema alikuwa anaitengeneza roho? Kinachotufanya sisi tunafanana na Mungu sio hii miili ya nje. Kinachotufanya sisi tunafanana na Mungu kwa sababu Mungu ni roho. Nimepata wapi? Yohana 4:24. Mungu ni roho, nao wamwabudio yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kama kuna eneo ambalo mwanadamu anafanana na Mungu, basi kwenye roho yake ambayo iliumbwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26. Kwa hiyo wewe ni roho. Alafu namba 2 tunasema unayo nafsi. Nafsi iliumbwa kwenye kitabu cha Mwanzo sura 2 mstari wa 7. Maandiko yanasema naye akayachukua mavumbi ya ardhini, akamfanya mwanadamu, akapulizia pumzi puani mwake, nayo ikawa nafsi hai. Nayo ikawa nafsi. Kanisa tuseme nafsi. Ongeza sauti yako, sema nafsi. Ongeza tena sauti, sema nafsi. Au ngoja nikusomee kabisa, mtumishi wa Bwana, usije ukasema huyu mtumishi anaongea tu, yeye atusomee hata Biblia. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Biblia inaposema mtu akawa nafsi hai, sasa nikupe labda huu ufahamu kidogo, naweza ukakusaidia kama vile ambavyo na mimi umenivusha mahali. Ukisoma vizuri Biblia ya kwako, huoni nafsi itaenda wapi baada ya maisha haya. Narudia tena, ukisoma Biblia vizuri ya kwako, huoni nafsi ya mwanadamu itaenda wapi. Unachoona ni mwili wake na roho yake. Biblia inatuambia mwili ni udongo na udongoni unafanyaje? Utarudi. Alafu Biblia inatuambia roho itaenda kujibu hukumu. Kama itakuwa iko mahali pazuri, itavalishwa mwili mwingine mpya, itafurahia maisha na Kristo Yesu. Lakini kama itakuwa haiko sehemu nzuri, maandiko yanatuambia itaenda kwenye adhabu ya milele ya kuingia kwenye ziwa la moto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini husikii mahali nafsi ikitolewa hukumu. Kwa nini? Kinachofanya nafsi iwepo ni muunganiko wa roho na mwili. Kinachofanya nafsi iwepo ni kwa sababu kumekuwa na connectivity ama muunganiko wa roho na mwili. Kwa nini nasema hivyo? Mungu akayachukua mavumbi ya ardhini akamfanya mtu, yaani akatengeneza mwili huu wa nje unaouona. Nikifundishaga hizi habari waga natamanigi watu wachukue picha ya yale masanamu yanayowekwa kwenye mabotiki ya nguo, masanamu ambayo watu wanatumia kuwekea nguo, kuvalisha nguo. Mungu alitengeneza kitu kinachofanania na kile.
Alivyomaliza kukitengeneza, maandiko yanasema akakipulizia pumzi ya uhai. Lile neno pumzi ya uhai kwenye lugha ya Kiebrania inaitwa Ish, I-S-H, yenye tafsiri ya roho. Narudia tena. Alipotengeneza hilo dude kama sanamu tunaloliona kwenye yale madude huko kwenye maduka ya nguo, Biblia inasema akapulizia pumzi ya uhai. Emsema akapulizia pumzi ya uhai. Sauti yako bado sijakubaliana nayo. Sema akapulizia pumzi ya uhai. Angalia, alivyopulizia pumzi ya uhai, Biblia inasema ikawa nafsi hai. Manake nimekwambia lile neno pumzi ya uhai kwenye lugha ya Kiebrania tunaita Ish, I-S-H, yenye tafsiri ya roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mwili ulipokuwa umeumbwa tayari ukiwa hauna roho ama ukiwa hauna pumzi, Mungu alipoupulizia pumzi yake kwenye mwili, ndipo unapoona nafsi na yenyewe inatokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nafsi ni matokeo ya muunganiko wa mwili pamoja na nini? Na roho. Na ndiyo maana mtu akifa, maana yake kama kilichosababisha nafsi itokee ni kwa sababu roho na mwili zimekutana kwa pamoja, uwe na uhakika roho na mwili zinapoachana, nafsi na yenyewe inapotea. Hello. Okay, ngoja nikupe mfano mzuri. Walimu wanaofundisha habari ya kutengeneza rangi watakuwa wananielewa. Kuna rangi fulani ni lazima uchukue rangi fulani na rangi fulani, ukizikusanya unapata rangi fulani. Nimesahau rangi ipi na rangi ipi, ukikusanya unapata rangi fulani. Nimesahau, ningekuwa najua ningekwambia. Tuchukulie mfano, inaweza isiyo kweli. Tuchukulie mfano. Ukichukua rangi nyeusi ukachanganya na rangi ya blue unapata rangi nyekundu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ili tupate rangi nyekundu, tumechukua rangi nyeusi, tumechukua na rangi ya nini? Ya blue, tumekusanya, tumepata rangi nyekundu. Nikikwambia uielezee rangi nyekundu, utaniambia rangi nyekundu ni muunganiko ama mchanganyiko wa rangi kuu mbili, ya blue pamoja na nyeusi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kama kutakuwa kuna mashine ambayo inaweza ikachukua ile rangi nyekundu iweze kuchekecha na kuchekecha ama kuziseparate, rangi nyekundu hutaiona. Tutapata rangi nyeusi, tutapata na rangi ya blue. Are we going together? Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja mpaka hapo eh? Sasa kumbuka, tuna mwili, tuna roho. Mungu alipochukua roho na kupulizia kwenye mwili ambao ulikuwa hauna sifa za kuwa kiumbe hai. Kama Mungu alikupa neema form 1 tunafundishwa characteristics of living things, sifa za kiumbe hai, kwamba kitatembea, kwamba kitakula, kwamba kitavuta hewa, kwamba kitakuwa hivi na vile na vile na vile. Kwa hiyo lile lilikuwa ni kama sanamu, nimekwambia nisikilize vizuri, lilikuwa kama sanamu la kwenye duka limesimama tu hivi. Kwa hiyo Mungu akapulizia pumzi ya uhai. Biblia inasema ikawa nafsi hai. Kwa hiyo nafsi ilitokea baada ya muunganiko wa mwili na roho. Haleluya, haleluya. Mwili na roho vinapoachana, na nafsi na yenyewe inapotea. Kwa sababu ili nafsi iweze kuwepo inahitaji mwili na roho viunganike kwa pamoja. Halo. Na ndio maana husikii kwenye Biblia tukiambiwa kuna hukumu ya nafsi. Achana na ile kila nafsi itaonja umauti, ile haitokani na Biblia, ile ni ya upande wa pili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo utakuja kugundua, na ndio maana huwaga nawaambiaga watu tafsiri ya kifo tunasema ni separation. Death means being separated. Separated kivipi? Ni pale roho inapouacha mwili. Ukienda msibani, sikiliza lugha zinazozungumzwa. Mwili wa marehemu, manake marehemu hayuko pale, kuna mahali yupo. Ukienda msibani utasikia marehemu alikuwa rafiki yangu sana, marehemu kuna mahali ameenda, ila tunachokiona ni mwili wake.
Kwa hiyo tunasema kifo ni mtengano kati ya roho na mwili. Na tuna aina mbili za vifo. Tuna kifo cha kiroho na tuna kifo cha kimwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ufunuo anasemaje? Una jina la kuwa hai ila umekufa. Na ndio maana watu wengi waga wanashangaga, mtumishi, mbona Mungu aliwaambia Adam na Eva watakufa kwa hakika? Mbona wameendelea kukaa kwenye bustani ya Eden? Alo, kile kilikuwa ni kifo cha kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaenda pamoja mpaka hapo eh? Kwa hiyo kulingana na shule hiyo, mwanadamu ni roho, ana nafsi na anaishi katika mwili. Narudia, mwanadamu anayo roho, ana nafsi na anaishi katika nini? Katika mwili. Nisikilize vizuri sana, ukielewa hili somo fasting, utaenjoy kufunga. Utafunga kama mazoea, utafunga in a different way. Narudia tena, mwanadamu ni roho, anayo nafsi na anaishi katika mwili. Sasa Mungu ni mmoja wa mafundi wakubwa duniani hajawahi kutokea. Kwa nini? Kwanza, mimi na wewe ndo viumbe pekee ambavyo vina access ya ulimwengu mbili kwa wakati mmoja. Narudia tena, mwanadamu, mimi na wewe ndo viumbe pekee ambavyo Mungu alivipendelea. Hata Mungu mwenyewe hana hiyo access, hata shetani hana hiyo access. Mimi na wewe ndo tunaweza tukaishi duniani na mbinguni at the same time. Mimi na wewe ndo tunaweza tukatokea kwenye ulimwengu wa damu na nyama na ulimwengu wa kiroho kwa wakati mmoja. Niulize kwa nini? Ongeza sauti yako, sema kwa nini? Ongeza sauti yako, sema kwa nini? Mwanadamu ana mwili na ana roho. Roho inakupa wewe access ya kuaccess vitu vya rohoni, na ndio maana ukilala unaota mambo yaliyopita, unaota mambo yaliyopo, unaota mambo yajayo, kwa sababu usingizi ni moja ya njia inayokukumbusha kwamba wewe ni roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukitoka kwenye usingizi unakuwa mwanadamu ambaye unatembea katika namna ya damu na nyama. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ili kuwe na mawasiliano mazuri kwenye haya maeneo mawili, yaani roho pamoja na mwili, Mungu alitengeneza daraja katikati, akaliita nafsi. Nafsi ina akti kama daraja, inafanya kazi kama daraja kuunganisha vya rohoni na vya mwilini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisikiliza hili somo vizuri utatoboa pakubwa sana, pakubwa sana. Ndio maana nimekuwa mpole. Narudia tena, nafsi ni daraja ambalo lina connect two worlds, two realms, yaani ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kila kimoja kwenye hivi vitatu kina kazi yake. Roho itatuambia mambo ya rohoni, mwili itatuambia mambo ya mwilini, nafsi ni bendera, fuata upepo. Nafsi huwa inaenda kwenye mahali wapi kuna nguvu. Kama mwili wako una nguvu, nafsi inalilei huku. Kama roho yako ina nguvu, nafsi inalalia huku. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kibiblia vitu hivi vyote vitatu vinafunga. Narudia tena, kibiblia roho inaweza ikafunga, nafsi inaweza ikafunga, mwili inaweza ikafunga. Kwa hiyo kama unawaza zaidi ya mwalimu, naweza nikakwambia tuna aina tatu za mifungo. Tuna mfungo wa roho, tuna mfungo wa nafsi, tuna mfungo wa mwili. Tulio wengi tunaufahamu mfungo wa mwili peke yake. Tulio wengi hatujui mfungo wa nafsi, hatujui mfungo wa roho.
Kama tunaenda pamoja nipungie mkono hivi. Afu mpigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Leo niko darasani, nimekwambia sina haraka. Leo niko darasani, niko darasani kabisa. Nimekwambiaje? Roho ya mtu inaweza ikafunga, nafsi ya mtu inaweza ikafunga, na mwili wake pia unaweza ukafunga. Sasa ni hatari kwa roho kufunga, na tulio wengi tunaifungisha roho, ila roho haitakiwi kufunga, lakini nafsi na mwili lazima vifunge. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa niachane kwanza na mfungo wa mwili, kwa sababu huo ndo concern yetu kubwa. Nianze na mfungo wa nafsi. Nafsi inakula kupitia milango mitano ya fahamu. Nafsi yako inakula kupitia macho, nafsi yako inakula kupitia masikio, nafsi yako inakula kupitia ngozi, nafsi yako inakula kupitia ulimi, nafsi yako inakula kupitia pua. Milango mitano ya fahamu inatumika kama njia ya nafsi yako kula. Ngoja leo nizungumzie milango miwili tu. Nizungumzie mlango wa macho, nizungumzie na mlango wa sikio. Kile unachokitazama na kile unachokisikia, hizo tunasema ndo milango ya nafsi yako kuweza kula. Nini unaona? Nini unasikiliza? Ni mojawapo ama ni milango miwili ambayo nafsi inakula. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nitoe mfano unaoeleweka. Hapa tulio wengi kwenye familia za kwetu, na mimi familia yangu ikiwepo, sasa hivi watu wanapambana nyumbani. Mke wangu atakuwa amesharudi sasa hivi kutoka kazini, anapambana chakula kiive mapema, kila kitu kikae vizuri, ili saa 2 kamili awe amemaliza kila kitu. Kwa nini? Kuna kitu kinaitwa huba, kuna kitu kinaitwa jua kali. Halo, huba na jua kali, hizo ni tamthilia. Wanapambana wamalize shughuli mapema ili wapate muda mzuri wa kuangalia huba na jua kali. Pale unajua wanailisha nafsi kupitia nini? Macho. Kuna mwanadada mmoja anaitwa Veronica, yuko kwenye redio fulani sihitaji. Ana vitu vyake vinaitwa Simulizi za Veronica. Unakuta watu wanatembea barabarani na viredio, wanasikiliza. Pale nafsi inakula kupitia nini? Sikio. Sasa angalia, unachoona na unachosikia kina matokeo makubwa kwenye maisha yako. Tangia hapo imani huja kwa kusikia. Kuna watu hapa ukiwauliza AFCON tangia ilipoanza, wakina mama, AFCON ni mashindano ya mpira wa miguu, sio aina ya nguo wala sio aina ya wigi. AFCON ni mashindano ya mpira wa miguu. Kuna watu hapa wakiulizwa habari ya AFCON wanaweza wakakutajia mechi zote, wakakutajia wachezaji wote, wakakutajia kila kitu humo ndani yake, kwa sababu wanaona, kwa sababu wanafanyaje? Wanasikia. Sasa angalia, kufunga kupo hivi, kufunga kupo hivi, kufunga nafsi kupo hivi, kwamba mimi ninapenda kuangalia jua kali. Jua kali inaanza saa 3:30 mpaka saa 4. Kipindi cha kuangalia jua kali, siendi kuangalia jua kali, naenda kujifungia, naomba. Mmenielewa? Mmenielewa hapo eh? Kwamba huba itaanza saa 3 kamili mpaka saa 3:30. Time ya huba, siangalii huba, naenda kujifungia, naomba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ule muda ambao nipo kwenye basi ninaenda kazini, ninaotumia kuscroll kwenye Instagram, Facebook, Twitter, sijui TikTok na mitandao mingine ya kijamii. Nasema huu muda leo mimi siutumii kwenye social media. Nitakaa kwenye gari, nitanena kwa lugha. Inawezekana ni lisaa. Kwa hiyo lisaa nitalitumia kwa ajili ya kunena kwa lugha. Badala ya macho yako kuyalisha vitu vya kwenye mitandao ya kijamii, utasema mimi ninatumia huu muda kunena kwa lugha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mimi kuna kipindi huwa na switch off. Kwa mfano kama weekends na switch off my phone. Na naenda mahali najificha. Nakaa mimi na Biblia. Bas, I read the Bible, I pray. I read the Bible, I pray.
Siruhusu chochote kukitazama. Na hamjui inatunza sana upako. Labda niwapeni siri sasa za kitumishi. Chochote unachokiangalia, it's either kinakuwa ni kiharibu upako ama kijenga upako. Na wengi hapa mnakuja kanisani mnapata upako wa kutosha. Vinavyokwenda kuwaharibu ni vile mnavyoendaga kuviangalia na kuvisikiliza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo hakuna ya. Leo hamna leo. Leo tunaenda taratibu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kile unachopenda kusikiliza, kile unachopenda kukiangalia, ukikiacha tunasema umefunga nafsi. Kwa sababu gani? Unachoangalia kina determine nini umebeba ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa mfano, nikutolee mfano mmoja sio mzuri ila mtanirehemu. Kuna watu wanateseka na mapicha, mavideo ya mapicha machafu. Kuna watu wanateseka na hivyo vitu. Angalia kinachotokea. Kama ana smartphone anauza ili awe na kiswaswadu. Kama ana PC ataivunja vunja ili asiitumie kabisa hiyo PC, kwa sababu inaweza ikampelekea kuingia kwenye website zilizo mbaya. Sasa unisikilize, walio wengi wanasahau kudelete vilivyokuwa vimeshajengeka huku ndani. Kwa hiyo kipindi umevunja vunja smartphone, umevunja vunja PC, lakini umesahau kuna yale uliowahi kuyaangalia yako huku ndani, yako huku ndani. Kwa hiyo kama hujadelete ya huku ndani, ya huku ndani ndio yanakuinfluence utafute vilivyokopo nje. Kuna watu hawajanielewa. Kama umeshawahi kuoa au kuolewa, ukifumba macho hivi, harusi yako unaiona. Yaani ukifumba hivi macho, unaona zile high heels ulizovaa. Unaona lile gauni ulilokuvalisha lililoanzia kule mpaka huko. Unaona. Kwa nini? Ningekuwa naingia ndani zaidi ningekopia nafsi inafanya kazi kama tape recorder, ina record matukio. Kuna vitu ina record ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Okay, ngoja niwapeni ushuhuda labda unaweza ukawajenga. Kuna mdogo wangu mmoja alikuwa na shida ya dislocation ya pingili za mgongo. It was very bad kwa sababu umri wake na shida aliyokuwa nayo ilikuwa ni vitu viwili tofauti. Na alienda akapimwa akaambiwa na shida hiyo, baadaye akawa anashindwa kabisa kutembea. Kwa hiyo alikuwa anatembea kwa kutumia ukuta pale nyumbani. Anatumia ukuta kuja sebuleni kula, anatumia ukuta. Alikuwa na umri mdogo sana huo niliyokwisha kutajia. Ona. Tukaenda hospitalini, hospitalini wakasema njia ni mbili. Tutampa dawa, lakini kwa umri wake hizi dawa zina athari kubwa zaidi. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini njia ya pili tutamfanyia upasuaji. Tukimfanyia upasuaji inaweza ikawa na madhara kwake kwa sababu bado ana umri mdogo sana. So nendeni mkadiscuss, kwa sababu alitupa faida na kila madhara ya kila njia. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa kaka mkubwa wa familia, nikaenda nikamsikiliza daktari, nikamwambia sawa, hamna shida. Tukarudi nyumbani. Mama akaniuliza vipi, nikamwambia halo, tuwe na mwezi mzima wa maombi kabla tujaamua lolote. Tukamfuata mdogo wetu, nikamwambia mdogo wangu uwe na amani. Tunatamani tuingie kwenye mwezi mzima wa maombi ya kufunga na kuomba ili tumuone Mungu anatueleza nini juu ya hiki kitu. Siku ya kwanza tunaingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba, Mungu akaniambia mwambie fulani asiangalie kitu chochote except clip ambazo ndani yake zimebeba shuhuda za uponyaji. Watu wamepona, watu wamefunguliwa, watu wamefanya hivi. Ilikuwa kazi nyepesi kwangu. Nikaingia YouTube, kuna mapasta ninaowaamini. Nika download clip zote za wagonjwa waliopelekwa na machela wamefunguliwa, sijui alikuwa na kansa, sijui alikuwa na nini, sijui alikuwa na nini. Nikazidownload clip zote. Nakumbuka zilikuwa clip 50. Nikamwambia kazi yako wewe mdogo wangu utakuwa unaziangalia hizi clip kuanzia saa 6 ya usiku mpaka saa 8. Kazi yako itakuwa ndo hii. Kwa hiyo nikaijaza kwenye flash nikadumbukiza kwenye TV sebule. Kwa 6 usiku, siku za kwanza nilikuwa nakaa naye na ilikuwa ni kama adhabu kwake. Kwa hiyo namkalisha kwenye kochi, tunaangalia naye wote. Huyu amekuja yuko kwenye machela, kaombewa, kasimama. Huyu amekuja yupo kwenye hali hii, kaombewa, kafanya hivi. Siku za kwanza kwanza, wiki la kwanza, wiki la pili ilikuwa kama mateso. Lakini namshukuru Mungu ilivyofika wiki la tatu na yeye akaanza sasa kujitwili. Kwa hiyo ikawa ni ratiba, akawa angalii tu usiku. Kwa hiyo ikawa hata asubuhi Hata mchana alikuwa na PC yake, kwa hiyo anaweza akachomeka akiwa yuko chumbani, unasikia anaangalia. Ilipita mwezi ule wa maombi ambao tuliutangaza tuombe. Nakumbuka ulikuwa mwezi mmoja na siku zisizopungua 12. Siku ya 13, siku hiyo mimi nilikuwa nimetoka kuhubiri tena, nakumbuka nilikuwa nimeenda kuhubiri Njombe Cathedral, ndio nimerudi nimechoka sana. Nikaingia zangu chumbani nikalala. Nikamwambia bwana fulani, wewe utaendelea kuangalia, mimi ngoja nikalale, tutaangalia kesho. Na sikujua kwamba ule usiku ulikuwa usiku mzuri vile kwake. Around saa, kwa sababu ilikuwa ni saa 6 hadi saa 8. Around saa 7 kama na nusu tunamsikia mtu anashangilia, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Kiwango ananiamsha, hello, mbona kama fulani tunamsikia anapiga kelele huko nje, Yesu ni Bwana. Nikamwambia bwana na wewe anaomba. Sasa kipindi hiko mimi nimechoka, mwili umechoka kweli kweli. Toka Njombe baridi ilikuwa ina mvua ilikuwa ni kubwa, baridi kubwa, kwa hiyo kuna namna mwili umechoka kabisa. Huyo anashangilia tu bwana. Usikute anaomba, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Baadaye tukaanza kusikia vigingi ki ki ki. Akaniamsha tena. Fulani, umesikia na hivyo vigingi? Fulani sio kupiga hivyo vigingi kwa sababu kutembea afanyeje? Hawezi, anatumia ukuta. Nikamwambia okay, ngoja niamke niende. Halo. Nikamkuta sebleni yule mwamba amenyanyuka na miguu yake anatembea vizuri kabisa, ana shida yoyote. See the reason behind ni kile alichokiona, kwa sababu alivyoona kilitengeneza imani ndani yake. Kuna watu wanasema mtumishi hujaokoka kabisa. Okay, ngoja nikurudishe kwenye Biblia. Kwenye Biblia kuna mtu alikuwa anaitwa Yakobo. Yakobo alifanya kwa Labani kazi muda wa miaka 20. Labani akawa anamfanyia ndivyo sivyo, alimbadilishia mshahara wake mara 10. Ujanja ujanja wa Labani ukawa mwingi. Yakobo akaenda kwa Labani akamwambia, hey, mimi nataka niondoke zangu. Umenibadilishia mishahara mara 10 zaidi. I need me to go. Nataka niondoke zangu. Labani akamwambia, ah, usiondoke. Nimegundua Bwana ananibariki kwa ajili yako. Kwa hiyo nataka ubaki, uendelee kufanya kazi kwa ajili yangu. Ona Yakobo alichomwambia, akamwambia sasa nikibaki mara ya pili, let's make a deal, tuweke mkataba. Mkataba gani? Akamwambia sikiliza, sina kufugia mifugo Wakizaliwa mifugo wenye mabaka mabaka na maraka maraka watakuwa wa kwangu. Wakizaliwa mifugo ambao ni plain watakuwa wa kwako. Wakasainiana mkataba, okay, ndio. Wakizaliwa wenye maraka maraka na mabaka mabaka watakuwa nani? Wa Yakobo. Wakizaliwa walio plain ambao hawana maraka maraka na mabaka mabaka watakuwa wa kwako. Mungu akampa maarifa Yakobo. Yakobo akaenda akachukua fimbo. Wale ambao wako vijijini wanaweza wakanielewa vizuri. Unachukua fimbo afu unatoa haya magamba ya nje. Unatoa haya magamba ya nje, alafu inabaki ile fimbo ya ndani. Akachukua fimbo ambazo akitoa maganda ya nje, ndani zinabaki zina maraka maraka. Alafu akaenda akazichomeka kwenye mto ambapo wale wanyama walikuwa wanaenda kunywa maji. Kwa hiyo maandiko yanasema hivi, kila wale wanyama walipokuwa wanaenda kunywa maji, wakawa wanazitazama zile fimbo. Kila walipokuwa wanaenda kunywa maji, wakawa wanazitazama zile fimbo. Biblia inasema baadaye wakaja wakachukua mimba. Walivyochukua mimba na mimba zao, vile walichokuwa wanakitazama ndicho ambacho walikuwa wanakiona pale mbele, zile zenye maraka maraka, maraka maraka. Baadaye walipokuja kupata mifugo iliyozaliwa yote ikawa na maraka maraka. Because of what? Ya kile walichokuwa wanakitazama. Hello, mgeukie yako wewe jirani. Unachotazama kinatambulisha maisha yako. Tulienda huko huko Njombe. Mimi nimehubiri sana Njombe. Tulienda Njombe sehemu moja panaitwa Ludewa. Tukafika Ludewa kwenye kanisa tuliloalikwa. Tuko watumishi kama 6, ulikuwa mkutano wa nje. Tumekaa sebuleni, unajua ile mmekaa mnasubiriwa mwambie mtalala huko, mtalala huko, mtalala huko. Na injili za vijijini sio injili za mjini, unapelekwa hoteli nzuri. Kule mnalala humo humo kwa mchungaji ndani. Basi, kwa tumekaa pale sebuleni, kabinti sasa sijui kalikuwa ni kama mchungaji, sijui kalikuwa ni kanani, kakaja pale kalivyokuja kadogo tu kana miaka 5 6. Kakaanza kukatika, kana katika hadi chini kanapanda. Kana katika hadi chini kanapanda, kana katika hadi chini kanapanda. Alafu kananiuliza, kaka, kaka, unajua nimejua wapi? Naambia hatujui ule. Tuko hapo tumejazana wote ndani ya sebule. Anakwambia tunaona humo kwenye TV, nakwambia wanashuka hadi chini wanapanda. Alifanyaje? Haleluya. Ukitaka kufunga nafsi yako, tafuta vitu vizuri unavyovipendaga, alafu acha. Alafu huo muda uliokuwa unatumia kuvitazama hivyo vitu, omba.
Soma neno. Tumeenda sehemu fulani kwenye huduma na kijana mmoja. Tunaenda kwenye huduma. Nawaambia tuombe. Afu siku hiyo mimi nilikuwa subiri, yeye ndio nilimwambia utahubiri. Yuko busy Instagram. Bro, unaona hii Instagram? Ah, hii bwana hii, haya huyu jamaa yuko busy. Nikamwambia, "Hello, ndugu yangu omba." Alipofika kuhubiri mifano yake yote alikuwa anaitoa Instagram, yote. Na mingine ilikuwa hata irelate na somo, ilikuwa haina uhusiano hata kidogo na somo. Nikagundua kile alichokuwa anakiangalia ndicho kilichojaa ndani ya moyo wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo mgeukie jirani yako, mwambie jirani, hajasikia mwambie jirani, hajasikia mwambie jirani, mfungo wa nafsi unaacha vitu vyote vizuri unavyovipenda kuviangalia na kuvitazama, alafu ule muda unautumia kwa ajili ya kuomba. Okay, ngoja niende mbali zaidi. Kuna wengine wanaacha hata kuvaa nguo nzuri. Yaani kuna mtu mwingine anaacha kuvaa nguo nzuri kwa sababu unajua ukivaa ukipendeza ni furaha kwa nafsi, sio roho. Haleluya. Ukitoka ukiwaka vizuri ni furaha kwenye nafsi ya kwako, sio moyo wa kwako. Kwa hiyo ndio maana unasikia watu wa zamani walikuwa wanavaa magunia kama ishara ya maombolezo. Wengine utakuta wananyoa nywele, wanakuwa na vipara kama ishara ya maombolezo. Kwa sababu hakuna mwanamke asiyependa kuwa na nywele nzuri. Kwa hiyo ukimkuta mwanamke amenyoa, maana yake yupo kwenye maombolezo au ana sababu nyingine. Lakini kibiblia walikuwa wanatumia hivyo vitu kama sehemu ya kuonyesha tuko kwenye maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Ningeweza kukaa hapo na kukaa hapo na kukaa hapo na kukaa hapo, lakini nilikuwa natamani nikupe hiyo picha kwamba siku unaweza ukaamua ukasema leo kuanzia asubuhi hadi jioni sishiki simu. Asubuhi piga simu za muhimu, watu unaojua utawasiliana nao muhimu, zima simu. Kwamba today sitaki simu. Leo siangalii TV. Ni rahisi sana watu wengi kukaa saa 1 mpaka saa 4 kwenye TV. Lakini ni ngumu sana kukaa saa 1 mpaka saa 4 kwenye maombi. Na saa 4 ikifika unakimbilia kwenda kulala, mwili umechoka. Umejazwa na nini? Na tamthilia. Sasa sio vibaya kuangalia tamthilia. Sijazungumza ni vibaya kuangalia tamthilia. Lakini Biblia inasema chochote kikizidi, kikiexceed sio vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimezungumza angalau kwa uchache mfungo wa nafsi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo roho ama mfungo wa roho upo na wenyewe, japokuwa sio mzuri. Mfungo wa roho upo kwa sababu roho na yenyewe inakula. Roho inakula nini? Roho inakula neno. Yaani hapa ninapohubiri sasa hivi kinacho enjoy ni roho yako. Yaani roho yako ndio ina enjoy sasa hivi. Yaani nikihubiri, nikiomba, kinachofurahia ni roho yako. Sasa napenda roho. Roho iko hivi, ikiwa iko satisfied, ina athari, inaleta athari kwenye nafsi, inaleta athari kwenye mwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikikuhubiria neno la uponyaji likaambatana na roho ya kwako, uwe na uhakika uponyaji unaanzia kwenye moyo, unakuja kwenye nafsi na unakuja kwenye mwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikihubiria roho yako vizuri kwa habari ya mafanikio na ikakamata neno la kimafanikio, inaleta athari kwenye nafsi yako, inaleta athari na kwenye mwili wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo roho inakula neno la Mungu. Yaani hivi hapa ninavyohubiri, roho yako inafurahi. Kwa nini? Tunaambiwa kwenye kile kitabu cha Warumi sura 8 ya kwamba roho yenyewe inanuia uzima wa milele, lakini mwili unataka mambo ya dunia hii. Huu mwili wangu hautaki shida huu. Nikiwaambia tunafunga siku fulani hautaki. Nikiwaambia leo tuache kuangalia kitu fulani tufanye ya kimungu hautaki. Na ndio maana Paulo kuna mahali anasema nitafanya nini mimi na mwili huu wenye dhambi? Kwa sababu kikwazo cha kwanza cha watu wengi kuto kumuona Mungu ni mwili tuliovaa. Unaenda kazini unarudi, alafu unataka kuja Evening Glory, mwili unakwambia na wewe si upumzike, Jumapili si ipo utaenda. Umeamka saa 11, utoke saa 11, umerudi saa 11, sasa hivi tena unaenda kanisani. Unaenda kanisani kufanya nini? Tulia upumzike, Jumamosi ipo, usijisumbue. Kweli unafanyaje? Unalala, unapumzika. Kwa sababu gani? Mwili hauendi mbinguni. Huu mwili huu, it's not for heaven. Kama unasoma Biblia yako vizuri, maandiko yanatuambia hivi kwamba wale waliovaa kufa Watavuliwa kule, wale waliovaa miili iliyobeba sifa ya kufa itavuliwa kule kufa na watavaa miili isiyo kufa. Na wale ambao walikuwa wamevaa miili hii inayoharibika, yani walio hai, hii miili yetu inayoharibika itabadilishwa, tutapewa miili mingine mipya. Mwili ambao anao Yesu ndio special body, ndio mwili maalum kwa ajili ya sisi kwenda nao mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana alikataa kushikwa na Mariam, akamwambia don't touch me, kwa sababu mwili nilionao nina mwili uliobeba utukufu ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo roho ukihubiria inapenda. Ukiimba sifa na kuabudu katika roho na kweli, andika chakula iko cha roho. Sifa na kuabudu ni chakula cha roho. Ndio maana Biblia inasema waabudio halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. When you praise, when you worship, when you lift up your hands, and now unamwambia Mungu hili na lile na lile, ni chakula cha roho yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho yako ina enjoy, roho yako inafurahi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unapoomba ni chakula cha roho. Waga nawaambiaga watu, hasa wale ambao Mungu amewapa neema, wamejazwa Roho Mtakatifu na wanaweza wakanena kwa lugha. Anayenena kwa lugha ama anayeomba tu, hata kwa kawaida, kwa Paulo anaita kuomba kwa akili na kuomba kwa roho. Kuomba kwa roho manake mtu ananena kwa lugha, kuomba kwa akili manake unaomba kwa maneno haya ambayo yanasikika, ambayo naweza nikasema Baba nakushukuru, Baba nakupenda, Baba nitoe kwenye hili. Lakini kuomba kwa roho ndio ile tunazungumza habari ya kunena kwa lugha. Mtu anayeomba kwa roho ama anayeomba kwa akili ni mtu sawasawa na mtu ambaye anaitafuta hela iliyoko chini ya mchanga. Ukichukua 500, wangapi tumewahi kucheza kula mbakishie baba? Nipungie mkono hivi juu kama umeshawahi kucheza kula mbakishie baba. Wengine mmeokoka kupita Yesu, hamnyoshi hata mikono. Kama umewahi kucheza kula mbakishie baba, nyosha mkono hivi juu. Asante kwa mlionyosha. Mlionikaushia, Mungu awabariki. Kula mbakishie baba, tulikuwa tunakusanya mchanga, alafu unaweka mti katikati, alafu unaanza kufukua. Atakayefukua upande wake, kale kamti kakianguka, kuna mahali pa kugusa, ila kabla hajagusa kwanza anachezea makofi, sivyo kwa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unielewe, mchanga unapokuwa unakusanywa na ile kinapokuwa kinawekwa katikati, kile kijiti katikati yangu siku ya leo, kile kijiti katikati ni roho yako. Kwa hiyo unapokuwa unaomba, mchanga unaotoa kukifikia kijiti, ule mchanga unaotoa ni unapambana na nafsi yako na roho, amini, na mwili wako. Okay, waombaji watanielewa. Ukianza kuomba siku zote mwili unakuwaga mzito. Baba nakushukuru. Oh Baba nasema asante. Baba kwa kweli mimi ni wako. Mimi ni wako peke yako. Unapoanza kuomba mara zote mwili unakuwa upo kwenye struggling. Lakini baada ya muda fulani mwili unatulia. Tafsiri yake, kwa kadiri unavyozidi kuomba, ile omba yako inatafuta roho ilipo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kadiri unavyoomba na kuomba, na ndio maana unafika mahali unaanza kuchanganyikiwa kabisa. Baba ninavunja. Oh Baba nina. Kwa mfano mimi nilivyoanza kuongea na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Seti eh? The way nilivyoanza kuhubiri na sasa hivi ninavyohubiri ni mambo mawili tofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nilipokuwa naanza kuhubiri sikute, nilikuwa na mimi najitafuta na mwili wangu. Najitafuta na mwili wangu. Lakini nafika mahali sasa roho akishainuka, yani ukishakutana na roho yako, ndio pale sasa mfinanga anachanganyikiwa, anakimbia kule, anaenda kule, anaenda kule, anaenda kule. Kwa sababu gani? By that moment tayari inakuwa nimeshakutana na roho yangu. Sio tena mwili unaoongea, bali roho inazungumza na mtu mmoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pigie Yesu makofi mengi mengi na mengi mengi mazuri. Leo natoa codes za kitumishi kabisa. Yaani hili ni darasa la kitumishi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pigie tena Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele. Kwa hiyo unapoomba, maombi ni chakula ya roho. Maombi ni chakula ya roho. Kwa hiyo nimekwambia roho yako inakula. Inakula neno la Mungu, inakula kusifu na kuabudu, inakula maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio maana tunasema mtu akifunga kama hajaomba ameshinda njaa. Halo. Na sisi kwenye siku hizi 40 hatuko radhi kushinda nini? Njaa. Tunaenda sawa mpaka hapo watumishi wa Bwana. Sasa tunarudi kwenye mfungo wetu wa tatu, mfungo wa mwili ambao unajua unaujua sana mtumishi wa Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Ya kwanza niangalie muda wangu unaweza ukawa umeisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nimebakisha dakika chache, kesho nitaendelea kwa sababu nilikuwa na nia ya kukwambia aina tatu za mifungo, nimekuelezea mbili, moja ndio hii nakuelezea. Kesho nitakwambia faida za kufunga kwenye kila eneo, nafsi, mwili pamoja na roho. Ukifunga kwenye roho yako nini kinatokea? Ukifunga kwenye nafsi yako nini kinatokea? Ukifunga kwenye mwili wako nini kinatokea? Lakini ngoja niuelezee angalau kidogo mfungo wa mwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama nilivyokuambia, kipingamizi kikubwa cha wewe kutokukutana na Mungu ni huu mwili. Nasemaje? Kipingamizi kikubwa cha wewe kutokukutana na Mungu ni huu mwili. Hivyo basi, mtu anapofunga tunasema anautiisha mwili na mawazo yake upate kutii kilicho cha Mungu. Huo ni mfungo wa mwili. Kwa hiyo pale juu kama umeandika mfungo wa mwili alafu dash, mtu anapofunga anautiisha mwili, sio tu mwili. Huu mwili una aina ya mawazo unazalisha. Kwa hiyo mwili na mawazo yake ili upate kutii kilicho cha Mungu. Mtu anapofunga anautiisha mwili na mawazo ya kwake ili nini kitokee? Upate kutii kilicho cha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kutokea hapo ninathubutu kuzungumza maneno mawili ambayo yalizungumzwa na watu wawili. Maneno ya kwanza aliyazungumza Yesu. Yesu alipokuwa Gethsemane alizungumza maneno haya: Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, si kama vile mimi itakavyo, bali mapenzi ya kwako yatimizwe. That was a language of body. Ile ilikuwa ni lugha ya mwili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo lugha, amini, hiyo statement ama hayo maneno yamebebwa kwenye sehemu kuu mbili. Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, ilikuwa ni lugha ya mwili wake, ulikuwa unapiga kelele. Ukisoma Mathayo, Mathayo ameziweka vizuri sana, Luka ameziunganisha unganisha, Marko ameziunganisha unganisha. Mathayo kaziweka vizuri. Ile statement ya kwanza inasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Alafu Biblia inasema akaomba kidogo, akaendelea mbele akisema mara, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Biblia inasema akaanguka chini, akaomba kidogo, akaendelea mbele tena. Ile statement ya tatu ndo akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Sasa lile neno ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke bado ilikuwa ni lugha ya mwili wake. Alipoongeza neno bali mapenzi yako yatimizwe, ile ilikuwa ni lugha ya roho. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Luka, maandiko yanasema wakatumwa malaika wakaja kumtia nguvu. Kwa nini? Roho kuna namna iliongea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Yesu wa msalaba, moja ya kitu kilichomfanya iwe ngumu kuuendea msalaba ulikuwa ni mwili. Kwa nini? Tulipofika Yerusalemu na tukapelekwa kwenye mlima Mzeituni, mahali ambapo ndo lilikuwa eneo la mwisho la Yesu kabla hajakwenda kupelekwa kwa Pilato na mahali pengine na kuteswa, kwenye lile jiwe ambalo alilia, lile jiwe liko mpaka sasa hivi, kwenye lile jiwe ambalo alilia mpaka akaangusha matone ya damu, jasho lake likabadilika kuwa kama matone ya damu. Yule aliyekuwa tour guide aliyekuwa anatuelekeza akamwambia, hapa Yesu alikuwa anaona kila kitu kinachokwenda kutokea. Yaani kama msumari alikuwa anaona anapigiliwa nao. Kama ni mijeledi alikuwa anaona. Kama ilikuwa sijui na nini, yaani kila kitu kilichokuwa kinahusiana na mateso yake alikuwa anakiona kutokea hapa. Na ndio maana akasema kikombe hiki kiniepuke, kwa sababu alikuwa anaona kila kitu ambacho kiko mbele yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa lile neno kikombe hiki kiniepuke ilikuwa ni lugha ya mwili, sio ya roho. Kwa hiyo Kitu cha kwanza ambacho kinatufanya watu wengi hapa tunashindwa kumuona Mungu ni mwili. Sasa hivi hapa nikiupita kwa mtu mmoja mmoja nikauliza, mtumishi, hutaki kuomba maombi ya asubuhi? Ah, mtumishi, napenda mimi maombi ya asubuhi. Vipi wewe hutaki kuomba maombi ya asubuhi? Mtumishi, mimi napenda maombi ya asubuhi. Tuite rokoo kesho asubuhi. Tuliokuwepo hapa watakuja wawili au watatu. Vipi ndugu yangu, mbona hatuja kuona? Wenzangu, yaani saa 11 kale kuna kausingizi fulani hivi. Saa 11 inasingiziwaga hiyo. Saa 11 kuna kausingizi fulani kanapitaga. Anashindwa tu kuambia Bwana, mwili nikajaribu kunyanyuka, nikajaribu kunyanyuka, nikajaribu, nikajaribu. Na wengine wanaekaga na alarm. Zikilia zinazimwa. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wanaweka na alarm zikilia zinazimwa. Sinipigie kelele mie. Sasa nitaenda kesho, nitaenda kesho, nitaenda kesho. Hapa siku nyingine mnaekaga alarm za kuamka saa 8 ya usiku kuomba. Zikiita, alarm ikiita unaishika unasema, Bwana Yesu, wewe mwenyewe wajua. Wajua Bwana Yesu. Siri ya maisha yangu ni, na kajimbo kabisa unaekea, ni wewe wajua Bwana Yesu, wewe wajua. Unaizima na alarm, unajifunika, unalala. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini ni mwili. Paulo alisikika akisema maneno haya, nifanye nini mimi na mwili huu wenye dhambi? Kwa nini? Kile ninachotaka kukifanya sikifanyi, kile nisichotaka kukifanya ndicho ninachokifanya. Awkward. Yaani kuna mtu hapa anakuambia, yani 2024 mwaka wangu wa kukaa na Bwana. Kwanza nitakuwa nafunga kila Jumatano, hilo la kwanza. Afu maombi yangu ya saa 11 mpaka 12:30. Yaani nitaomba mimi nakwambia. Lakini ukija kuangalia nyuma ya pazia ni mwili unamfanya anashindwa kuyafanya hayo. Sasa Mungu akatupa dawa ya mwili, lazima tuutaabishe. Tunautaabishaje? Kwa kufunga. Anayefunga anautaabisha mwili wake na mawazo yake. Sikiliza nikwambie, ukiwa mwaminifu kwenye siku hizi 40, utaenda mara ya kwanza utachoka choka, utachoka choka, utachoka choka, utafika mahali mwili utakaa kwenye standard ya kwake. Ndio maana angalia watu wengi wakiwa kwenye mifungo ya siku nyingi wanakuwa na nidhamu fulani ambayo huikuti mahali pengine popote. Leo tuko siku ya kwanza, siku ya pili, ukiwa mwaminifu kwenye kufunga, ukifika siku ya sita ambayo mwili huu ndio ulitengenezwa, mwili unakubaliana na hali. Kuanzia siku ya saba unaanza kuenjoy maisha. Ningekuwa na muda ningekuelezea siku ya kwanza ya mwisho mpaka 40 nini kinatokea kwenye mwili wa mtu. Yaani kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 40 ningekuwa nakuelezea siku ya kwanza inakuwa hivi, siku ya pili inakuwa hivi, siku inakuwa hivi mpaka siku ya 40 mwili wako unakuwaje. Kwa sababu kibiblia unapofunga, unapofika siku ya sita, siku ambayo mwili uliumbwa, ndio tunasema temptation day. Ndio watu wengi hapo waga wanaahirisha na kufunga kabisa. Wanaacha na kufunga kabisa. Ukiingia siku ya saba, ukiweza kufika kupita siku ya sita, siku ya saba kibiblia it's perfection day, siku ya ukamilifu. Tunasema a journey of no returning. Hurudi tena nyuma mpaka unamaliza siku zote. Kwa sababu mwili tayari unakuwa kuna namna umejitwini. Fuatilia vizuri na nakupa kama assignment. Kwenye siku hizi 40 angalia kuna baadhi ya vitu vitakuwa viko kwenye standard nzuri. Sisi tunaendaga kwenye kongamano moja la mfungo wa maombi ya siku tatu. Siku tatu dry, no eat, no drink, yani ni dry, ni dry, ni dry, ni dry. 3 days. Mkifika kwenye ile kambi siku ya kwanza mnapambana jamani. Hata mhubiri ukihubiri unahubiri. Jamani, sasa ishafika ile siku ya kwanza saa 9, 9, saa 8 umeshazoea kula kitimoto hapo, sijui cha kuchoma, cha kuoka na ugali. Hudumu leta ndimu hapo, ndo unaanza kuzikumbuka, ndo zinakuja sasa kwenye kichwa. Ndimu leta na chumvi hivyo. Kwa unaanza kuzikumbuka, kuzikumbuka. Mkifika siku ya pili, kwa sababu siku ya kwanza ulishinda 24 hours haujala chochote. Siku ya pili mwili unakwambia alo, maisha yetu hatuli. From that point kuna mwili unaanza kujiswitch wenyewe, unaanza kujitengeneza wenyewe. Hiyo ndio ambayo watu wakikutana na pepo unaambia hey, mwachie huyo, mwachie huyo. Ambalo kipindi umekula maharage, ugali na sambusa, bagia, kalimati, toka, Tunakuharibu, tunakuchoma, tunaita moto, moto, moto. Lakini ukiwa kwenye siku ya pili, toka, linakusikia unatoka. Kwa sababu gani? Sio mwili wako tena, ni roho ndo inazungumza. I don't know if I'm preaching to somebody. Ndicho kilichotokea kwa Yesu. Wanafunzi wa Yesu wanaleta, nitawafundisha kesho. Wanafunzi wa Yesu wanaleta kesi kwa Yesu. Ambia kaka mkubwa, sikiliza tukwambie, sisi tumekomaa mwanzo mwisho. Kemea kama unavyojua. Hapa nyie kipindi tuko sekondari sisi tulikuwa tunaimbia mapepo nyimbo ya kusifu na kuabudu. Mnakemea, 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 pepo linawaangalia tu hivi. Mnakemea, mnaanza, unastahili kuabudu, pepo liko limelala hapo chini. Unastahili makofi, makofi. Siku moja nakumbuka tukakemea, tukakemea, tukakemea. Tukaliacha hapo chini, pepo lilipotuona tumechoka likanyanyuka. Tulikuwa tuko sita. Likaenda kwa wa kwanza, we huna imani. Mwamba akafungasha kile choko cha kwake akaondoka. Akaenda kwa wa pili, we huna imani. Akaenda kwa watatu, we huna imani. Alipofika kwa watatu, alipofika kwangu mimi nikamkazia sura ya mbuzi, nikamwambia wewe uniambie mimi sina imani. Kwa hiyo watatu wakaondoka, tukabaki watatu. Ukiwa umekula, umeshiba. Okay, ngoja nikuulize swali jepesi tu. Maombi unayoomba ukiwa umekula na maombi unaomba haujala, yapi ni maombi yenye nguvu? Naomba mnijibu. Maombi ambayo unaomba ukiwa umeshakula, umekula ubwabwa na maharage, umedumbukiza na vijuisi kidogo, mtumishi wa Mungu, vya baridi, umeona eh? Kulikuwa kuna kananasi umeomba, umekula, mtumishi wa Bwana. Uko shh. Na angalia familia nyingi waga tunagombanaga kwenye maombi ya usiku, watu wakishamaliza kula ndio ugomvi unapoanziaga. Kwa sababu kila mtu anakimbilia chumbani aendelee na maisha yake. Ndio hapo sasa mnaanza kuitana ibilisi, we shetani, kibwengo kabisa, upendi maombi. Kashashiba huku, mwili unataka kulala. Sisi hiyo tuligundua nyumbani, mzee Mfinanga akasema from now onwards ibada itafanyika watu kabla hawajafanyaje, hawajala chakula. Kwa hiyo ikawa chakula kiko pale, hey, njooni kwanza tufanye ibada. Nani asiyetaka kula, mtumishi wa Bwana? Mnaenda kwenye ibada kwanza, mnapiga chakula kiko mezani, unatwanga mapembe hiyo ile kung'ang'ania kwa ye. Watu wanashangilia, unajua tukitoka hapa tunaenda na ibada zinanoga hivi. Mpaka leo hii nikienda nyumbani ibada inafanyika kabla ya chakula. Kwa sababu ilikuwa baada ya chakula ni mbinde, huyu kashaenda huku, huyu kashaenda. Mkimuita huyu akitoka sebleni, huyu karudi aliyekuwa ameshaelewa. Yaani kuna mmoja amekuja sebleni tayari kwenye ibada, anakaa anasubiria mama hapo yuko, tufungue nani tumwabudu Mungu 324. Mahali ni pazuri. Wewe nenda kamuite dada yako. Anayeitwa kwenda kumuita dada anabaki, dada anarudi. Mzee akagundua akasema, nyie kumbe chakula ndo kinawafanya msiombe. Kwa hiyo chakula kinaandaliwa kinawekwa mezani pale, naanza kwanza timbwili timbwili huko. Kila mtu mwaminifu, makofi yanapigwa, wanaimba watu vizuri. Mnaomba vizuri, mkitoka hapo watu wanaenda kula. Lakini nikaja kugundua ni kwamba maombi mtu anayoomba ameshiba na maombi mtu anayoomba ambayo bado hajatia chakula tumboni. Na ndio maana angalia maombi ya asubuhi, they are very powerful prayer ever. Maombi ya asubuhi, very powerful prayer. Yaani nakushauri kama hata uombage, ukiamka asubuhi zungumza hata maneno mawili matatu. Very, kwa sababu gani? Kwanza mwili umekuwa na refreshment the whole night. Kwa hiyo ukiamka asubuhi ile ukitamka kitu ni straight out. Kawaangalia hata wazee wanaotoaga baraka huko vijijini, wanakwambia ngoja nikubariki kabla sijaweka hata mswaki mdomoni, sijasukutua. He, mnaniangalia kama tunyanyukeni tuombe watumishi wa Bwana. Pigie Yesu makofi mazuri mengi. Kesho nitaendelea. Kesho nitaendelea, kesho nitaendelea. Muda wetu umetuishia, kesho nitaendelea. Lakini nilikuwa natamani nizungumze hivyo vitu vidogo vidogo. Kesho nitazungumza hapo kwenye eneo la mwili. Bado hatujamalizana. Na mengi sana ya kusema. Nitakupa faida ukifunga kwenye mwili wako nini kinatokea. Nitakupa faida ukifunga kwenye roho yako na nafsi yako nini kinatokea. Kuna vitu vingi sana ninavyo vizuri ambavyo ukivipata hautafunga kikawaida kawaida. Na Mungu akitupa neema ile ya day by day kwamba siku ya kwanza hiki kinatokea, siku ya pili hiki kinatokea. Mungu akitupa neema tunapita, tunafunga huku tukiwa tunajua nini tunatengeneza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Cha kutumaini sina ila damu, damu yake, sina wema waku dhambi zangu. Chukua na sadaka yako kabisa mpendwa. Tuimbe kwake Yesu, Twasi.